Ukirudi nyuma ulipokuwa mtoto mdogo, wakati uko mtoto mdogo unatembea, uliwaza vitu vikubwa vitupu. Kuna wakati uliendesha gari, ulishika ungo, mnafahamu ungo wa mama ule Ulikuwa unapita umo upenuni, Yani uko katoto kadogo, lakini unawaza kumiliki magari. Unapanga. Sisi kwetu hii tuna ile ukitoa mahindi ile inabaki tunasema magunzi. Nyie mnaita nini? Achana na kizungu chenu. Hivi hamna nani hapa? Wakisii mnaita nini? Wakamba? Wakikuyu? Sasa mama akipukuchua mahindi akimaliza, si tunakusanya yale, unaanza kujenga gorofa. Kwa tulianza kumiliki gorofa za magunzi. Tulianza kumiliki ng'ombe za udongo. Tulianza kujenga yani mahandaki, yani kila kitu ambacho kinafaa, paka ndege. Tulitengeneza ndege yangu. Ndege yangu. Unapita nayo we mwenyewe, ndio miguu ya ndege, ndio uwanja wa ndege, ndio nini ya ndege. Unakimbia na ndege yako, alafu mtu asiguse, utasikia umegonga ndege yangu. Tulianza kumiliki ndege tukiwa watoto. Mwanadamu ni kiumbe cha matarajio makubwa. Tungine tutoto tudogo unakuta tunafunga ndoa. Mke wangu, mke wangu. Kabisa. Yaani unakuta kabisa mke wangu na Kenya kanasema mume wangu nikusongee ugali, anakoroga udongo. Maana yake anaikataa njaa akiwa mtoto. Mwanadamu ni mtu wa vitu vikubwa vikubwa kabisa. Muulize jirani yako, hivi hayo maisha unayoishi ndio yale uliyoyatarajia au ni stress? Ulipanga uishi kwenye nyumba za kurenti kweli? Ulipanga unyanyaswe kweli? Ulipanga uwe unasukumana na sukuma kila siku kweli? Ulipanga uendeshe magari ya pancha mara mbili kwa siku kweli? Ulipanga? Wewe ni mtu wa mambo makubwa. Ndio maana kuna watu wengine unamkuta barabarani, unampigia honi, haepuki. Yuko tu peke yake tu. Unajaribu pe, anakuambia za hapa. Maana yake wewe unamuona anatembea kwa mguu, ila yeye kwenye mawazo yuko kwenye V8. Kwenye mawazo yuko kwenye gari la kifahari. Kwa hiyo anaona kigari chako kinamsumbua na mahoni honi. Pita huko. Unaona mtu anaongea peke yake, anaongea peke yake. Mambo makubwa. Sasa mwanadamu kwa sababu ni mtu wa ndoto kubwa, bahati mbaya akikutana na kitu tofauti kilichokuwa kwenye mawazo yake, ndio stress zinaanzia. Amen. Sasa kwa sababu tunazungumza mambo ya familia, nitajiweka hapo kwanza kwenye familia. Kwamba kabla mtu hajapata familia, anakuwa na familia kichwani. Ana familia iko sawa. Ukiwaona vijana wote ambao wanapiga nani hapo, wengine hawajaoa, wengine wameoa. Sisi ndio tunawaona hawajaoa. Lakini tukipeleka laboratory vichwa vyao viko na wake, viko na watoto, viko na familia, wako vizuri. Ndio maana kuna wakati wanajiuliza, hivi mtu unashindwaje kutunza mke? Maana wa kwake hana shida. Anasema unashindwaje kusomesha mtoto shule za maana? Maana wa kwake aliye kichwani anasoma international school. Anasema watu wanashindwaje kuvalisha watoto? Maana wa kwake amempiga. Watanzania wanasema pamba, nguo za maana kichwani. Amen. Vijana ambao hamjaoa, punga mikono. Punga tu. Sasa mnagoma kitu gani? Hebu muulize jirani yako huyo kijana ambaye hataki kupunga. Muulize, umeoa kienyeji au mbona sisi hatujashiriki kwenye ndoa yako? Lakini hao wote kwenye mind wanawake, wana watoto. Amen. Na hawa mabinti mnaowaona hapa wameolewa.
Kwenye akili. Wanaume wanaenda shopping, wanaenda outing, wanatembea, wanaenda kuogelea Mombasa, kwenye mawazo. Ndio maana unaweza ukakuta kamsichana kanatabasamu kenyewe. Unajiuliza anatabasamu kitu gani? Kumbe yuko Mombasa, anaogelea swimming pool, amebebwa